Siku ya tarehe 9 mwezi Januari mwaka 2007, mtaalam Steve Jobs alisimama mbele ya umati wa watu huko San Francisco nchini Marekani na kuzindua simu ya kwanza kutoka kampuni ya Apple iliyopewa jina la iPhone, simu ambayo imeweka historia mpaka sasa ambapo ni miaka 16 baadaye. Miaka minne baada ya kuzindua iPhone, yani siku ya tarehe 7 Juni mwaka 2011, Steve Jobs akiwa amevaa nguo zake maarufu, alisimama tena mbele za watu na ulimwengu mzima na kuweka wazi mipango ya kampuni ya Apple kujenga jengo la kipekee ambalo litakuwa la kihistoria kwa miaka mingi mbele. Jengo hili litakuwa makao makuu ya kampuni ya Apple ambayo sasa ilikuwa na wafanyakazi wengi sana. Steve alieleza kila kitu kuhusu ujenzi wa jengo hilo litakalokuja kuitwa Apple Park, lakini kwa bahati mbaya sana, hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuonekana hadharani, kwani miezi minne mbele gwiji huyu alifariki dunia. Licha ya Steve Jobs kufariki dunia, jengo lilikamilika, na leo katika video hii nimekuandalia taarifa za ndani sana kuhusu jengo hili, kwa nini limekuwa la kushangaza, lina maajabu gani na kiasi gani cha pesa kilitumika. Usijali, najua ulimisi sana video kutoka chaneli hii ya Ibrahim El Subhy, lakini wacha nikutoe shaka, tumekuandalia video nyingi sana, hivyo subscribe channel hii, pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii. Msomaji wako ni mimi Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla hatujafika kwenye jengo jipya la Apple Park, naomba nikurudishe nyuma kwenye historia ya majengo yaliyotumika na Apple. Kwanza kabisa, Steve Jobs na rafiki yake Steve Wozniak walianzisha kampuni yao katika gereji ya nyumba ya kina Steve Jobs, na miaka mingi baadaye wakaja katika eneo linalofahamika kama Apple Campus katika majengo yaliyojengwa mwaka 1993. Kadri siku zilivyozidi kwenda, kampuni ilikuwa inaongezeka na namba ya wafanyakazi ilikuwa inazidi kuwa kubwa kuliko uwezo wa jengo la Apple Campus. Hivyo ili kutatua hili, Steve Jobs na uongozi wa Apple wakaanza kununua majengo yaliyowazunguka. Baada ya muda, wakajikuta wana majengo kadhaa katika eneo hilo, lakini yametengana tengana. Hii ilifanya kuwe na ugumu wa wafanyakazi kushirikiana kwenye baadhi ya mambo, kwani mtu alilazimika kusogea umbali fulani kufika ofisi nyingine ya Apple. Hii ilifanya Apple waone kabisa wanahitaji kujenga jengo kubwa litakalotosha wafanyakazi wote, na mpango huo unatupeleka mpaka mwaka 2011 ambapo Steve Jobs anatangaza ujio wa jengo litakalofahamika kama Apple Park. Kupata jengo jipya haikumaanisha wanataka kuzivunja Apple Campus, bali walitaka kupata eneo jingine ili waweze kujenga jengo kubwa litakalotosha maelfu ya wafanyakazi kwa pamoja. Kama bahati, Apple akapata ardhi ambayo haikuwa mbali sana na ilipo Apple Campus. Eneo hili lilikuwa milki ya kampuni ya Hewlett Packard ambayo ilikuwa inafunga ofisi zake. Steve Jobs mwenyewe alienda kuliangalia eneo hilo na alilipenda sana kwa sababu miaka ya nyuma mmoja wa waanzilishi wa kampuni hiyo, Bwana Bill Hewlett, alimpa kazi Steve Jobs katika kampuni yake. Hivyo Steve alifurahi sana kupata nafasi ya kununua eneo ambalo mwanzo alikuwa mfanyakazi wa kawaida. Sasa tayari wameshapata eneo, tuje kwenye jengo lenyewe. Steve Jobs alitaka jengo hili liwe la aina yake ambalo litaiwakilisha kampuni ya Apple kama zilivyo bidhaa zao. Hivyo akiwa na Bwana Jony Ive ambaye alikuwa kiongozi wa ubunifu wa bidhaa za Apple wakati huo, wakamtafuta mbunifu wa majengo aitwaye Norman Foster. Foster hakuwa mbunifu wa kawaida, alikuwa mtu maarufu sana ambaye alisanifu majengo ya kipekee sana ambayo mpaka leo yamekuwa alama kwenye miji yanayopatikana. Kwa kuwa Apple walikuwa washaona hasara ya kuwa na majengo mengi ya ofisi, sasa walitaka jengo moja kubwa ambalo linaweza kubeba wafanyakazi 12,000. Eneo hili linaloitwa Apple Park lina majengo kadhaa ambayo yanatumika kwa mambo mbalimbali, lakini jengo linalovutia wengi ni hili la duara ambalo linaitwa The Ring. Jengo hili ni la duara kabisa na limegawanyika katika sehemu 9. Jengo hili halina ukuta bali limejengwa na vioo, hivyo mtu akiwa ndani anaweza kuona kwa nje katika mtindo wa panorama. Kutembea katika mzunguko mzima wa jengo hili inaweza kukuchukua mpaka dakika 15. Ndani ya jengo hili kuna nafasi kubwa sana. Steve Jobs alitaka kupiga ndege wawili kwa jiwe moja, hivyo walibuni sehemu za kufanyia kazi za wazi sana ambazo mtu akiamua Anaweza kutulia na kuweka umakini kwenye kazi zake, na akigeuka nyuma tu anaweza kujichanganya na wafanyakazi wengine. Pia mtu anaweza kuamua kwenda kwenye meza yoyote iliyo wazi na kufanya kazi bila shida yoyote. Jengo hili linashikilia rekodi ya dunia kwa kuwa jengo la kipekee lenye vioo vikubwa mbinuko, yani curve, na hii ni kutokana na umbo lake la duara. Matumizi ya vioo kwa wingi vinavyoruhusu wafanyakazi kuonana na kuona nje vina faida yake, lakini pia kuna hasara, kwani baadhi ya wafanyakazi walidai mtindo huo wa jengo unawapunguzia uwezo wa kuwa makini na kazi, kwani mtu anakuwa anashawishika kutazama nje na kuona kinachoendelea. Lakini pia kuna baadhi ya wafanyakazi waliowahi kuumia kwa kujigonga kwenye vioo hivi, kwani mtu akiwa na haraka anaweza kusahau kuwa kuna vioo mbele yake. Hii iliwafanya baadhi wakaanza kubandika sticking notes, yaani vikaratasi fulani kwenye vioo ili kujua kuwa mbele yao kuna kioo. Vikaratasi hivi vilikuja kuondolewa kwani vilipingana na namna Apple walivyotaka jengo lao liwe. Jengo hili lina sehemu moja kubwa sana ya kulia chakula, hivyo kila mfanyakazi analazimika kufika katika eneo hilo ili kujipatia mlo. Kwa wale walio mbali na eneo hilo, inawalazimu kutembea umbali fulani ili kukifikia chakula. Lakini eneo hili pia linadaiwa kuwa sehemu nzuri sana ya watu kujumuika pamoja. Licha ya kuwa The Ring ina ghorofa tatu, eneo hili la restaurant halijawekwa kuwa na ghorofa, hivyo ni eneo kubwa sana lenye uwazi sehemu ya juu, huku likiwa na milango mikubwa ya vioo inayoweza kufunguka na kufunga. Juu ya jengo hilo kumetandazwa solar panel kwa ajili ya kuzalisha umeme unaotosha kabisa kuendesha shughuli za wafanyakazi wote. Kabla hatujaendelea, napenda kukukumbusha kusubscribe channel hii ya Ibrahim El Subhy ili uweze kupata video zetu kila wakati, lakini pia tufollow kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Ibrahim El Subhy. Baada ya kusema hayo, wacha tuendelee. Katikati ya jengo hili kuna park, sehemu yenye uoto ambao Steve Jobs aliweka kuakisi mandhari ya maeneo aliyokulia. Katikati ya eneo hilo kuna sehemu ya watu kufanyia matamasha, ambapo kuna jukwaa kabisa lililotengenezwa likiwa na rangi zinazoendana kabisa na nembo ya kwanza ya Apple. Pia kuna miti mingi sana iliyochaguliwa kiustadi ili kutosababisha ukame. Pembeni yake kuna kisima cha duara ambacho pia kitasaidia sana katika kusababisha uoto wa eneo hilo kuwa wa kijani kila wakati. Pia kuna kafe mbili katika pande mbili tofauti. Pia kuna eneo lina miti 800 ya matunda mbalimbali. Nje ya mduara huu kuna majengo mengine. Kuna jengo la wafanyakazi kufanyia mazoezi, lakini pia kuna viwanja vya kuchezea michezo kama volleyball, basketball pamoja na soka. Katika upande mwingine nje ya mduara kuna jengo linaloitwa Steve Jobs Theater ambalo hata watu wasio wafanyakazi wa Apple wanaruhusiwa kuingia. Jengo hili pia ni la vioo ambalo chini yake kuna ukumbi unaoweza kuchukua watu mpaka 1000. Sasa kama unavyojua, kila watengenezaji wa bidhaa hutunza siri ya tafiti zao na bidhaa zitakazokuja, na si kila mfanyakazi anatakiwa kujua. Hivyo wafanyakazi wa Apple wanaohusika na kazi hizi za siri, wao wana jengo lao lililojitenga ambalo si la vioo, na huko ndiko ubunifu hufanyika katika kuamua nini kiongezeke kwenye bidhaa zao. Kwa wingi wa wafanyakazi wa eneo hilo, unaweza kushangaa kuona hakuna magari yamepaki nje, na hii ni kwa sababu kuna eneo kubwa la parking ambalo limewekwa chini kwa chini, lakini pia kuna majengo mawili yameandaliwa kwa ajili ya watu kupaki magari yao. Jengo hili lilitumia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 5 na hivyo kufanya kuwa moja ya majengo ghali zaidi duniani. Ujenzi wa jengo hili ulitumia miaka 4 mpaka kukamilika, na bahati mbaya sana Steve Jobs hakuwa hai kuona maono yake yakiwa katika uhalisia. Asante kwa kutazama video hii. Kumbuka kuna video nyingi sana zitakujia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Ibrahim El Subhy. Hivyo jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele. Na kwa wale wanaotumia mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook, tafadhali tufollow kwa jina la Ibrahim El Subhy. Ulikuwa na msomaji wako Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.